Aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Daktari Wilbrod Peter Slaa, ambaye baadaye alikihama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi yani CCM, hivi karibuni ameibuka na kukiongezea nguvu chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, kwenye kampeni yao ya No Reform No Election. Sasa Dr. Wilbrod Peter Slaa amekuwa akitolea ufafanuzi mara kadha kuhusiana na ambacho kinaendelea cha No Reform No Election, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakidoubt kitu hicho kwamba kitawezekana vipi. Sasa Dr. Wilbrod Peter Slaa ametoa kauli ifuatayo na mnukuu, anasema hivi: watu wengi bahati mbaya hawaelewi hii no reform no election vizuri. Wanafikiri Chadema itasusia uchaguzi. Chadema haisusii uchaguzi. Chadema itashiriki uchaguzi, lakini inashiriki uchaguzi kwa masharti gani? Chadema inataka ishiriki uchaguzi kama pamepatikana sheria nzuri inayowapa watu haki ya kushiriki uchaguzi. Bila sheria nzuri, Chadema inasema hakutafanyika uchaguzi. Yaani sio itasusia, ila hakutafanyika uchaguzi kabisa. Yaani maana yake tunazuia uchaguzi usifanyike kabisa na sio kuhususia. Uchaguzi hautafanyika, na hii ni kwa mujibu wa katiba ya nchi. Watu wengi bahati mbaya hamsomi katiba, hamsomi sheria. Kwa hiyo mnafikiri ni tamko la kisiasa tu. Hili ni la kikatiba. Na katiba sehemu gani inasema hivyo? Yeye kwa mujibu wa maneno yake Dr. Wilbrod Peter Slaa anasema kwenye ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo inayosema au ndiyo inayowapa mamlaka wao Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema kuwa na uwezo wa kuzuia uchaguzi huo usifanyike na sio kuishia kuhususia tu. Anasema hivi, ibara ya 8 inasema mamlaka yote ya serikali, mamlaka yote serikali itapata kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo mamlaka ya nchi ni ya wananchi, sio ya rais. Mamlaka ya nchi ni wananchi, sio rais. Rais ni mwajiri wa wananchi. Tunapopiga kura tunamwajiri rais. Watu hawajui tu kuwa kitendo cha kwenda kwenye chumba cha kura ni sawa na kumpa ajira rais. Yaani ni sawa sawa na interview ya rais. Na ndiyo maana rais anazunguka nchi nzima kuomba ajira kwa wananchi. Hakuishia hapo, Dr. Wilbrod Peter Slaa akaendelea kwa kusema, bahati mbaya siku hizi kuna kuomba na kununua. Kura zinanunuliwa. Tumegeuza uchaguzi kuwa biashara. Yaani pale kile kitendo ni kitendo cha kwenda kuomba, na sisi tunapompa kura tunampa ajira. Lakini haijawahi kutokea popote duniani yule anayeomba huendi na barua kwa mkurugenzi na barua yake na kumwambia hii ni barua yangu ni ajiri. Yeye anadai unavyotaka kuomba nafasi yoyote ya ajira unatakiwa ufuate taratibu za anayetaka kukuajiri, ila wewe usiende na taratibu zako kwa mwajiri wako. Yaani kwamba wewe umeandika barua yako unampelekea mwajiri kwamba bana mwajiri, barua yangu hii hapa ni ajiri. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Daktari Wilbrod Peter Slaa ambapo ametoa kauli hii alipokuwa akifanyiwa mahojiano na moja ya kituo cha televisheni nchini Tanzania, na akasema maneno hayo. Lakini hakuishia hapo. Akasema hivi, Samia hawezi kutengenezea katiba. Katiba tunatengeneza sisi. Ndio maana kwenye katiba zote tangu uhuru hautakuta sahihi ya rais yoyote, hata Nyerere. Baba wa taifa ni rais wa nchi, na katiba nyingi zilitengenezwa chini yake, lakini hazina sahihi ya Mwalimu Nyerere. Sheria zote lazima rais asaini. Lakini kwa nini katiba haina sahihi ya rais? Katiba haina sahihi ya rais kwa kuwa ni mali ya wananchi, ni ya wananchi, na wananchi wakipitisha katiba pale hakuna mkubwa zaidi. Haya ni maneno ya Daktari Wilbrod Peter Slaa aliyoyatoa kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kwamba hii no reform no election itawezekana vipi, kwa sababu wanaona ni kama maneno ya kisiasa na hakuna taratibu zote za kisheria za kuweza kuzuia uchaguzi huo usifanyike, na kusema hizi kauli ni kama hazina mashiko au ni kama zitakosa muendelezo huko mbeleni tunakoelekea, kwa sababu ni maneno tu na hayana nguvu yoyote kutoka kwenye vyombo vya kisheria. Sasa watu wengi wamekuwa wakisema bana, Dr. Wilbrod Peter Slaa ni mchochezi, Anaweza tena akarudi jela alikotoka, kwa sababu kabla ya kutoa kauli hizi Dr. Wilbrod Peter Slaa alikuwa ameshikiliwa na amekaa selo kwa kipindi kirefu. Alikaa selo kwa kipindi kirefu mpaka pale mwendesha mashtaka wa serikali aliposema haoni nia ya kuendelea na shtaka hilo. Kwa hiyo watu wengi wamesema bana, kwa hizi kauli za anazotoa Dr. Wilbrod Peter Slaa ni kama anataka kurudi kule kule alikotoka, kwa sababu hizi kauli anaweza akashtakiwa na makosa yake ni kama watu wengi wanavyosema, makosa mengi ya namna hii hayana dhamana. Sasa wengi wanasema bana, Dr. Wilbrod Peter Slaa atulie, alee wajukuu au alee watoto kama anao, aachane na haya mambo. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wamedai Dr. Wilbrod Peter Slaa kwa sasa hivi amekuwa akitoa kauli za kichochezi, hizi kauli za kusema uchaguzi hautafanyika, ni kwamba wao watawezaje kuzuia huu uchaguzi usifanyike. Sasa watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na mchakato huu hasa au kampeni hii ya kisiasa ambayo inaendelea na imekuwa ikiongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini baadaye Dr. Wilbrod Peter Slaa akasema hii ili mchakato ufanikiwe usiwe mchakato wa chama, uwe ni mchakato wa wananchi. Yaani hili swala la no reform no election tuwakabidhi wananchi liwe la kwao, hapo ndipo tutafanikiwa. Lakini likibaki kuwa ni la wanachadema peke yao halitafanikiwa, sababu litawagawa Watanzania. Kwa hiyo huu mchakato utakao urudi kwa wananchi, hii no reform no election iwe ni ya wananchi, kwa sababu pia wananchi ndio wenye uwezo wa kuzuia uchaguzi usifanyike, kwa sababu wananchi watakaposema muandamane, watakaoandamana ni wananchi, sio viongozi peke yao, kwa sababu viongozi wenyewe hawatatosha kusema bana tuingie barabarani na tufanye maandamano na nini kupinga uchaguzi ufanyike, kwa sababu bila ya reform zozote. Sasa mwanasiasa huyu mkongwe na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Dr. Wilbrod Peter Slaa ametoa ufafanuzi kuhusu kauli ya no reform no election akisema kuwa si msimamo wa Chadema kususia uchaguzi, bali kuzuia uchaguzi usifanyike, na ni wananchi wenyewe ndio watakaoongoza zoezi hilo iwapo hakutakuwa na mabadiliko ya msingi katika sheria za uchaguzi. Akizungumza kupitia jukwaa la Kumekucha la mtandao wa Clubhouse, Dr. Wilbrod Peter Slaa amesema kuwa tafsiri ya mwandishi wa habari mwandamizi Ansbert Ngurumo kuhusu msimamo wa Chadema inaweza kuwa na upotoshaji kwa sababu ya ukosefu na uelewa wa kina juu ya hoja hiyo. Taarifa ya Ansbert Ngurumo ikiachwa hivyo ilivyo inapelekea ujumbe wenye shida. Huenda hawajaelewa vizuri maana ya no reform no election, na ikiachwa hivyo itakuwa ni upotoshaji. Kuna watu ambao hawana chanzo kingine cha taarifa, wanategemea mitandao. Kwa hiyo ikiwapelekea hiyo worries anayohitaji Ansbert kwa sababu tu hajafanya utafiti itakuwa sio vizuri, amesema Dr. Wilbrod Peter Slaa. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kuwa msingi wa kauli hiyo ya no reform no election unatokana na mazingira halisi ya uchaguzi nchini, hasa baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika miezi michache iliyopita, ambapo alidai kulikumbwa na dosari nyingi. Anaendelea kwa kusema, tujikumbushe kwamba miezi mitatu tu tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa uchafuzi tuliouona, ni mjinga tu anaweza kukubali, ni mjinga tu anaweza kukubali kushiriki uchaguzi mwingine kabla ya mabadiliko ya msingi. Ni mjinga tu, anasisitiza hapa, ni mjinga tu anaweza kukubali kufanyika kwa uchaguzi mwingine kabla kwa kufanyika kwa mabadiliko ya msingi katika sheria za uchaguzi. Wenzetu wanapotoshwa kwa kusema kuwa marekebisho ya sheria yalifanyika mwaka jana, lakini ni wale tu ambao hawajasoma yale marekebisho ndio wanaweza kusema sheria zetu zimeboreshwa. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Dr. Wilbrod Peter Slaa ambayo ameyazungumza mahala fulani. Dr. Slaa akaendelea kwa kusisitiza kuwa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa mamlaka yote kwa wananchi, hivyo wao ndio wenye uamuzi wa mwisho kuhusu uchaguzi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, kupitia sheria zilizorekebishwa, wananchi ndio watakaosema no reform no election, sio Chadema. Chadema inasusia na haitashiriki. Wananchi wenyewe ndio watakaozuia uchaguzi Hii ni haki yao kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba inaeleza kuwa mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Kwa mujibu wa Dr. Wilbrod Peter Slaa, msimamo wa Chadema si tu kauli ya kisiasa bali ni harakati za wananchi kuhakikisha haki yao ya kupiga kura inalindwa. Ameeleza kuwa wananchi wameonyesha dhamira yao kwa kuunga mkono kampeni ya Tone Tone inayohamasisha mchango wa fedha kusaidia harakati za kudai mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Umeona? Lakini pia wananchi wenyewe wanaochanga hela hao tayari wanatosha kusema no reform no election. Sasa kama waliotoa ratiba Chadema wanakwenda nchi nzima kuhamasisha hii, na hakuna propaganda itakayosimamisha nguvu ya wananchi. Amesisitiza Dr. Wilbrod Peter Slaa kuwa kauli hii ya Dr. Slaa imekuja baada ya Asbet Gurumu kuhoji iwapo Chadema ina uwezo wa kuzuia uchaguzi na kupelekea kuwa kama chama hiko kina nguvu, basi ni vyema kikatumia nguvu hiyo kushiriki na kushiriki uchaguzi na kushinda na si kususia. Kwa mtazamo wa mwenyekiti anaposema ili iweje, unaona kabisa hii ni kauli ya kususia uchaguzi. Sasa swali linakuja, je, Chadema kikiamua kususia uchaguzi, vyama vingine vyote vitasusia? Mwenyekiti anasema uamuzi uliopo sasa ni kuzuia uchaguzi iwapo hakuna mabadiliko. Kwa hiyo Chadema msimamo wao ni kuzuia uchaguzi iwapo hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Msimamo wao ni kuzuia uchaguzi usifanyike kabisa. Yaani watoto wa Uswahilini wanasema kama mbwai na iwe mbwai, yani tukose wote. Kwa hiyo huo ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kuhusiana na kinachoendelea kwenye mambo ya no reform no election. Kwa hiyo nikusi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sato TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi na kama hizi na nyingine nyingi zaidi, ili uwe wa kwanza kuhabarika na kuwahabarisha wengine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi zisambae kwa wingi kote duniani. Ciao.